Asifiwe. Karibu tena kwenye matangazo ya Utenzi wa Uhakika, na leo ni tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018, ni siku ya Jumatatu, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema umeusulubisha mwili. Umeusulubisha mwili. Na andiko la ufunguzi kutoka katika waraka wa Galatia sura 5 mstari wa 24 ambao unasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Haleluya, haleluya. Mchungaji anaanza kusema kuna Wakristo ambao wamewekwa utumwani na tabia fulani ambazo wanamuomba Mungu awasaidie kuzishinda. Kwa bahati mbaya, kwa wengi wao, kadiri waombavyo ndivyo wajikutavyo zaidi kulemewa na kutawaliwa na tabia hizo. Hili limewaacha katika kuchanganyikiwa na kufikiri hali yao haina tiba. Wengine hata wamerudi nyuma kwa sababu walidhani wasingeliweza kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji anasema kuna watu ambao wamefungwa katika tabia fulani au wanatenda dhambi fulani kila wakati, ndio hiyo tu wanarudia, na wameshajaribu kwa nguvu zao na kwa uwezo wao wenyewe kuweza kuzishinda, lakini imeonekana kwamba haiwezekani. Okay, mchungaji anaeleza hapa namna gani ambavyo unaweza kutoka katika shida namna hii, kwa sababu neno linasema umeusulubisha mwili. Lakini katika kujifunza maandiko tunakuta kwamba yanasema katika Warumi sura ya 6 mstari wa 14, dhambi haitawatawala ninyi. Dhambi haitawatawala ninyi. Mtazamo wa kipekee sana kutoka katika neno la Mungu. Pia anasema mstari wetu wa ufunguzi pia huu dhahiri ukisema wale walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake, ikimaanisha kwamba kama u katika Kristo hauwezi kufungwa na tabia yoyote. Huu ni mtazamo mzuri sana. Anasema kama u ndani ya Kristo hauwezi kufungwa na tabia yoyote. Anaendelea kusema hivyo, tatizo ni nini kwa wale wenye kuonekana kama wamefungwa na tabia fulani? Ni kwa wao kukosa maarifa, kwa sababu hawana maarifa sahihi ya neno la Mungu. Mungu hajai kutuambia tupambane au kuhangaika na dhambi au tabia. Tumeusulubisha mwili, tumeushinda ulimwengu. Tuna mamlaka dhidi ya shetani na dhambi. Kwa hiyo pale ambapo Wakristo au hata wahubiri ushauri wengine kuusulubisha mwili ni mkanganyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu fulani anahubiri kwamba unataka kuusulubisha mwili, haimaanishi ni kweli au ni sahihi, kwa sababu neno la Mungu linasema tayari tumeshausulubisha mwili. Okay, mchungaji anaendelea kusema hakuna matunda katika kujaribu kuwa vile ambavyo tayari upo au kupata kile ulichonacho au kupata kile ulichonacho tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema umeusulubisha mwili, basi ndivyo ilivyo. Jukumu lako ni kuitikia na kusema sitawaliwi wala siwezi kutawaliwa na dhambi au mwili kamwe, kwa sababu mimi ni wa Kristo. Kwa hiyo nimeusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio namna sahihi ya kuitikia katika neno. Neno la Mungu limesema huwezi kutawaliwa na dhambi kamwe. Na kama huwezi kutawaliwa na dhambi, unasema amen, siwezi kutawaliwa na dhambi. Na unatengeneza ukiri kama huu na unausema kila siku katika maisha yako. Pia inasema katika Galatia sura 5 mstari 25 inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa kuwa tumezaliwa katika Roho na tunaishi rohoni, twapaswa kutembea katika Roho. Hivyo, kwa urahisi, kama umekuwa hutembei katika Roho, anza kutembea rohoni, yaani katika nuru ya neno la Mungu. Haleluya! Tangaza. Kuanzia leo, mwili wangu hautanitawala. Ufahamu wangu hautaniamulia. Ninakataa kuongozwa na hisia. Neno la Mungu limekuwa uelekeo wangu na ninaliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio namna ya kuitikia katika neno la Mungu. Okay, mchungaji anamalizia kwa kusema Galatia sura 5 mstari wa 16 inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anasema unatembeaje katika Roho? Ni kwa kutembea katika nuru ya neno la Mungu. Ni kwa kutembea katika kweli katika Kristo, katika nuru ya haki na utukufu wako katika yeye. Haleluya. Kwa hiyo namna ya kutembea rohoni au kuenenda rohoni ni kutembea katika nuru ya neno la Mungu na kudhihirisha ule utukufu wa haki ya Mungu au asili yako kwa kuonyesha kule nje kupitia matendo yako, kupitia maisha yako, kupitia maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba tufanye ukiri huu pamoja. Sema, dhambi haina utawala dhidi yangu. Ninaishi katika roho, nikiwa nimeusulubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Nimeushinda ulimwengu. Mimi ni mkuu wa shetani, nimeoshwa, nimetakaswa na kupewa haki katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Basi unaweza ukajifunza zaidi katika somo la leo ambalo linasema umesulubisha mwili. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 14 na waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 11. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi wa uhakika. Amen.